Mfahamu Rais Samuel Kanyon Doe na kisa cha mwendawazimu uongozwa na upumbavu wake. Alikatwa masikio kwa ujinga wake. Aliingizwa mkenge na wapumbavu wenzake. Huyu ndiye Samuel Kanyon Doe. Huyu bwana yeye alizaliwa Mei 6 mwaka 1951 katika jiji linalofahamika kama Tucson. Ilikuwa ni huko katika nchi ya Liberia. Alfajiri ya April 12 mwaka 1980, kikundi kidogo cha wanajeshi 17 kiliweza kujipenyeza ndani ya makazi ya rais kwa lengo la kwenda ikulu kumtafuta rais aliyekuwa anafahamika kama William Tolbert. Wakamkuta, lakini walimkuta akiwa amelala 444. Wakaweza kumuua rais na amiri jeshi mkuu wa nchi hiyo. Aliyeweza kuongoza kikundi hicho alikuwa ni huyu mwamba aliyekuwa ni askari kijana wa cheo cha chini sana, cheo cha sergeant, aliyefahamika kama Samuel Doe. Na inasemekana kuwa huyu mwamba Doe alipoingia ikulu na wenzake walidhani watakwenda kumlalamikia rais juu ya mishahara midogo ya askari wa vyeo vya chini, lakini jinsi walivyoikuta ikulu ikiwa ni nyepesi sana, ndivyo mipango ilipobadilika na kuamua kumuua rais mwenyewe na kuchukua madaraka. Sasa huyu mwamba Samuel Doe aliyekuwa askari ambaye hata madarasa 4 ya shule ya msingi hakuyamaliza. Alikuwa akitokea katika kabila dogo la waishio misituni, kabila la Kani. Watu hawa ni watu kama wa kabila lake ambao walikuwa ni maskini na ni watu ambao walitoka vijijini huko na kukimbilia mjini kutafuta fedha, kutafuta ulaji, kutafuta vibarua na kutafuta kuweza kufanikiwa kimaisha. Ni kama ilivyo kwa Wanyakyusa kutokea Mbeya huko, wanaamini wakienda Mwanza, wakienda Dodoma, wakienda Dar es Salaam, hata Zanzibar watafanikiwa. Wanyakyusa mubaki huko huko kwenu. Limeni ndizi mtuletee ndizi Dar es Salaam. Limeni mpunga mtuletee mchele Dodoma na Morogoro. Kwa wenye bahati kama Samuel Doe walionekana mitaani na kuitwa kujiunga na jeshi na kuweza kutumikia katika jeshi la nchi ya Liberia. Ilikuwa ni bahati nasibu kwa Samuel Doe kuweza kukamata nchi kama ilivyokuwa bahati nasibu kwa mwamba Idi Amini Nduli Dada wa Uganda. Uraisi uliweza kumdondokea tu huyu mwamba Samuel Doe, kama vile mtu ameshinda bahati nasibu na kwenda kufanya malengo makubwa sana. Sasa ujio wa Samuel Doe uliwafanya wa Liberia waamini kuwepo kwa mabadiliko makubwa sana katika serikali. Waliamini wataondokana na utawala wa kifisadi na urasimu wa bwana William Tolbert. Huyu mwamba Samuel Doe akajitangaza kuwa rais siku ya April 12 mwaka 1980. Haraka sana akawatwanga risasi mawaziri wote wa bwana Tolbert. Ilikuwa ni kwenye pwani ya bahari, huku wananchi wakitizama kama wanaangalia mechi ya mpira vile. Sasa huyu mwamba Sergeant Samuel Doe akaweza kutawala kwa kipindi cha miaka 10. Nchi ikawa kama imesimama hivi, nchi ikanyoka. Watu wa kabila la Samuel Doe waliweza kuogopewa na watu wa makabila mengine bwana. Waliweza kufanya lolote lile na hakuna aliyewagusa. Waliua, waliwatisha wengine, walibaka. Kiukweli waliogopwa. Wengi wasio watu wa kabila la Rais Samuel Doe waliishi kwa hofu kubwa, na kile ambacho kila mtu asiye wa kabila la Samuel Doe alichokuwa kikisubiri ni kushuhudia tu mwisho wa Sergeant Samuel Doe. Na hapa akatokea bwana mmoja aliyefahamika kama Charles Taylor, na huyu alikuwa ni rafiki wa zamani wa Sergeant Samuel Doe, lakini urafiki wao ulikufa pale ambapo Samuel Doe alidai kuwa bwana Charles Taylor alimtapeli dola milioni 1, kisha Taylor akatorokea huko Marekani na kuishia zake huko, akafanya biashara kwa mtaji wa fedha alizoweza kumtapeli Sergeant Samuel Doe. Sasa huyu mwamba Charles Taylor naye akaishia gerezani nchini Marekani kwa mashtaka ya utapeli. Kama haujafuatilia historia ya huyu mwamba, ni historia tamu sana mpaka akashika madaraka na akaja kumpindua huyu mwamba wa leo anayefahamika kama Samuel Doe. Utaangalia katika makala iliyopita nimekuwekea historia yake nzuri sana ambayo inawezekana pia itakupa kitu na itakusisimua. Lakini huyu mwamba Taylor aliweza kutoroka jela na kukimbilia huko Ivory Coast. Na akiwa Ivory Coast, huyu Charles Taylor akaanza kujipanga kwenda kumwangusha na kuuangusha utawala wa mwamba Sergeant Samuel Doe.
Charles Taylor akiwa Ivory Coast alikiandaa kikosi cha wapiganaji wapatao 60 hivi. Kikosi kilikuwa tayari kuweza kuingia Monrovia, mji mkuu wa Liberia, kumwondoa mwamba Samuel Doe madarakani. Ilikuwa ni mwaka 1989. Wakati huo wajuzi wa masuala ya kijeshi waliamini kabisa kuwa Sergeant Samuel Doe angeweza kirahisi sana kumteketeza kijeshi mwamba Charles Taylor na kikosi chake cha watu wachache tu wapatao watu 60. Huyu mwamba Sergeant Samuel Doe angeweza kufanya hivyo hata kabla Charles Taylor hajavikaribia viunga vya Monrovia, mji mkuu wa Liberia. Badala yake, Master Sergeant Samuel Doe aliwatuma mstari wa mbele wanajeshi kutoka kabila lake la Kan. Ni wanajeshi ambao walikuwa ni wanajeshi wa kuokoteza tu, ambao wengine hawakuwa hata na viatu. Wanajeshi wale wa Samuel Doe wakiwa njiani wakitokea mji mkuu wa Monrovia wakielekea uwanja wa mapambano, wakaanza kufanya wizi wa ngawira, kuiba mali za watu, unyang'anyi. Sasa habari za askari yao, naweza nikawaita ni vibaka wa Samuel Doe, zikasambaa kwa haraka sana kwenye vijiji vya msituni na jirani. Huko watu wakajitolea kujiunga na vikosi vya bwana Charles Taylor kukabiliana na askari wa Samuel Doe. Na ndipo msaada wa jeshi la Taylor ukaweza kupatikana. Jeshi la Taylor likakuwa kwa haraka sana. Baada ya miezi 6 tu jeshi likaingia kwenye viunga vya mji mkuu wa Liberia, Monrovia. Juni ya mwaka 1990 ndipo hapo kwenye kambi ya Charles Taylor ugomvi ukaweza kuzuka tena. Nani atakuwa rais katika kambi hiyo? Nani atakuwa na mamlaka ya hazina kuu? Si unajua sehemu yoyote ile penye maslahi lazima ugomvi unaweza ukatokea. Sasa ugomvi ukaweza kuzuka, uliweza kuwatenganisha bwana Charles Taylor na Prince Johnson. Aliamua kuachana na Taylor na yeye kuanzisha kikosi chake ili mambo kila mtu apambane kwa wakati wake. Wote wawili walikuwa na tamaa ya kuingia ikulu bana. Ikulu inaonekana ni patamu sana. Ndio maana Nikki Mbishi alishawahi kuimba huko ikulu kuna nini? Kuna nini hasa? Mbona kila mtu anaitaka ikulu? Anyway, ikulu imebaki ni fumbo ambalo mimi sijui kunani, wewe hujui kunani. Hiyo ni siri ya marais duniani. Sasa vita ikawa ya vikosi vitatu kugombania kuweza kuingia ikulu ya Liberia, ambapo ilikuwa ni kikosi cha Sergeant Samuel Doe kinachojihami, kikosi cha Charles Taylor na kikosi cha Prince Johnson. Wote wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kugombania ikulu ya Monrovia. Mitaa ya Monrovia wakaonekana askari wa makundi tofauti tofauti wakipigana. Hata watoto waliingizwa kwenye vita vile, vita vya mwenda wazimu. Hatimaye mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka 1990 vikosi kutokea huko nje viliingilia mgogoro ule ambao mgogoro ulikuwa ni mkubwa haswa. Vilikuwa ni vikosi kutokea nchi ya Nigeria vikiwa chini ya mwamvuli wa ECOMOG. Na hii ECOMOG ni Umoja wa Mataifa ya Afrika ya Magharibi. ECOMOG walikuwa na jeshi lililoweza kuongozwa na kamanda kutokea Nigeria. Jeshi hilo liliweza kufika Monrovia na meli kubwa sana ya kijeshi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, Septemba 9 mwaka 1990. Rais Samuel Doe aliposikia habari za ujio wa ECOMOG akafanya kosa kubwa sana ambalo hata huko alipo sasa anajilaumu kwa nini alifanya hivyo. Aliamua kutoka ikulu na kwenda mwenyewe bandarini kuonana na kamanda wa vikosi hivyo vya kijeshi, vikosi vya majeshi ya Nigeria. Samuel Doe hakuwa na msafara mkubwa. Aliweza kuwachukua walinzi wake wachache tu na kuingia kwenye gari yake ya Mercedes Benz kuelekea bandarini. Maskini rais wa nchi akajikuta anapitia kwenye matatizo makubwa sana. Akajikuta anapita kwenye mji wenye miba, akafika bandarini na hapo akakutana na kikosi cha Prince Johnson. Alikuwa amewapanga askari wake waweze kumshughulikia Samuel Doe. Zikapigwa risasi huku na kule, walinzi wote wa Samuel Doe wakapoteza maisha. Samuel Doe mwenyewe risasi ikampata mguuni na hakuweza kukimbia tena, akaweza kukamatwa.
Akafungwa kitambaa usoni na kupelekwa huko ambako aliteswa sana. Prince Johnson akaweza kuhakikisha mateso yale yote yanarekodiwa kwa kamera za filamu. Kwenye filamu hiyo, Prince Johnson anaonekana akipungiwa upepo na mwanadada mzuri sana, huku akichapa moja baridi, akichapa moja moto, akipiga bia na kumwangalia rafiki yake wa zamani Samuel Doe akiteswa muda mwingi sana. Prince Johnson alikuwa akimtaka Samuel Doe aseme zilipo fedha kwenye hazina. Kuna wakati alisikika Samuel Doe akimuita rafiki yake wa zamani kwa jina aliloweza kuzoea kumuita, alimuita Prince, waambie walegeze kamba walizonifunga, nitasema kila kitu, walegeze hizo kamba kwanza. Ukweli kwamba kamba walizomfunga katika miguu yake na mikono zilikaza sana na kumletea maumivu makali ambayo yalimfanya aendelee kuumia kila muda ambao anakuwa yupo hapo. Waliendelea kumpiga huku na kule wakimtaka ataje ilipo hazina. Pesa tamu nyie, hemu acheni masiara. Walimtaka ataje akaunti yake ya benki ipo wapi. Na hii ndivyo ilivyokuwa barani kwetu Afrika, na labda mpaka leo rais dikteta anapopinduliwa, kikubwa kinachotafutwa ni namba ya akaunti ya benki alikoficha fedha zake. Na suala kubwa wao walikuwa wanataka kujua hazina ya nchi iko wapi. Mwamba akasikika akisema, mkateni sikio kama hataki kusema. Johnson aliweza kutamka kwa hasira kali sana. Askari wale wakamtupa Samuel Doe sakafuni, wakamkata sikio moja. Mkateni sikio lingine, alisikika tena Prince Johnson akiwaambia wamkate sikio lingine. Baada ya hapo Rais Doe aliuawa kikatili na Jumapili hiyo jioni Septemba 9 mwaka 1990 baada ya kukatwa masikio, sehemu zake za siri na baadhi ya vidole vyake vya miguuni na mikononi, na hatimaye mwili wake ulitembezwa mitaa mbalimbali katika jiji la Monrovia, na huo ukaweza kuwa ndio mwisho wa dikteta Samuel Kanyon Doe wa Liberia. Naam, inawezekana umefurahi sana kuifahamu historia hii, lakini pia kuna kitu umejifunza katika uongozi wa viongozi madikteta wa barani Afrika. Ndivyo ambavyo inakuaga siku zote. Unakumbuka Muammar Gaddafi ilivyokuwa? Unakuta ni mfululizo wa matukio ambayo yanatokea yanaendana kabisa kabisa. Sasa hizi ni baadhi tu ya historia ambazo kila siku nakuwa kinara kuweza kukutafutia na kukupa. Cha msingi ni wewe kuwa nasi karibu kufahamu mambo mengi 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 ambayo yapo bado hauyafahamu. Sehemu pekee ya kuyafahamu ni hapa, lakini angalia makala iliyopita ni kumuhusu huyu mwamba ambaye anafahamika kama Charles Taylor. Ana historia tamu sana, I wish utaenjoy kuifahamu. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu, ungana nasi kila siku. Tunasema bye bye. Enjoy your day.